Hawa watu wanajiita utingo, maconductors. Wakati mwingine unapata wanabadilishana kazi, na katikati kabla mtu afike mwisho pale anastahili kufika, akifika akitaka kudaisha chenji yake anaambiwa chenji imebaki na ule makanga mwingine. Inakuwa sasa huyu anaenda shingo upande akiwa amekasirika. Na magari zenu labda kuna wale madereva wanakuwa wanabadilishana katikati kabla ya mwisho wa safari. Unaweza jibu vipi katika watazamaji wale ambao wanatumia barabara ya Kasarani Nairobi Mwiki?
Kitu ya kwanza ningetaka kusema ni vizuri, mimi naambianga customers at all times, always carry loose money. Sikubeba pesa kubwa, unakuja 1000 ama nini. Hii inaitwa Kamagira. Hata sisi wenyewe imekuwa shida sana kwetu. Because inakuanga lazima mtu apeane hiyo gari kwa Kamagira. Na hata leo, hata jana, ni leo asubuhi nimekuwa kwa OCPD na nika complain because it is out of our hands. Kamagira imekuwa kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Wale wabaya ndio wanalazimisha na unasikia kesi kama hizo. Na usipompatia huo makanga hataenda kwake nyumbani na amani. Watamtime huko mbeleni wampige. So unapata makanga anaona tu ni vizuri apeane kwa usalama yake. So kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. So ile kitu hapo ningetaka tu serikali ingilie hapo kati, iweze kuangalia wale wazuri na wale wabaya, niweze kutusaidia because hizo vitu bado zinaongezea insecurity kwa hizi barabara, kwa hii barabara. Wengi ni wakora, wengi wanatoka huko Shiranga, Kayole, wanakuja huko nyuma, wanakujia hapo. Na wanatisha conductors wetu, wanashinda mpaka madereva. Mimi nishaipiga hata simu, nishaichukua hata dereva mmoja amepigwa, nikampeleka hata station. Mpaka wa leo hakuna kitu kishafanyika. Juzi gari yetu moja imepigwa pale because conductor amekataa waingie excess pale maternity ikapigwa, bado wanatafutwa. 16th August hii, August hii. Mwingine hapo jamaa kuna gari kwetu pale Hunters alikatwa Kamagira. So it is a security threat. Na sisi na ni serikali ikuje iangalie wale wako na vitu za kazi na wenye hawana vitu za kazi. Because at the end of it all, dereva hawezi fanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni bila kushuka. So sisi tuna allow dereva ashuke saa 4 na saa 7 akunywe chai na kule lunch. Yes. So hiyo lazima tushirikiane na security apparatus ndio tuweze kutatua hiyo kitu.
Nafikiria basi TDO wa Kasarani amepata huo ujumbe, na kuna base commander Mwiki naye pia amepata huo ujumbe, na labda wale ambao wanafanya katika Thika Super Highway nao pia wamepata huo ujumbe. Vile watazamaji wanaendelea kupata maoni hiyo, swali la mwisho ambalo ningependa kuuliza kutokana na uchukuzi wa barabara, ukiwa mwenyekiti wa magari ya uchukuzi ya Sacco ya Expresso. Miziki huwa kuna ile, hata tuseme kwa bahati mbaya mwanamke ni mjamzito, ile bass inatoka hapo, makanga akiambiwa ambia dereva apunguze sauti, na labda mtu ashaipanda gari ashalipa, alafu makanga anamwambia si ushuke utafute gari yenye haina muziki. Na kuna wale wengine ambao pia wanapenda gari zenye zina muziki, midundo ya hali ya juu. Katika magari zenu kuna huo ushirikiano kati ya dereva, makanga na abiria? Uhusiano upi usha experience wewe kama chairman wao?
Unajua katika Kasarani ama katika Mwiki kuna gari za aina zote. Kuna gari tunaziita gari ambazo hazijaundwa. Sisi zetu ni gari ambazo zimeundwa. Hizo kwenye hizo muziki unavyosema. Mimi hata mamangu mwenyewe apandagi Expresso, anapanda hiyo gari haijaundwa.
Na ni mama mzazi na anajua wewe ndio chairman wa Express.
Because unajua ni kila taste. Zetu zinaundwa for the youth. Kuna youth haezi ingia hiyo gari kama haimbi, na hata ingia hiyo gari itatoka iende garage itengenezwe muziki, nirudi kwa barabara. So kila mtu ana taste yake. Kuna mtu hataki kelele ama mtu anataka hataki music, Ataenda apande ile
Iwapo ni mama ametoka labda Muthurwa, ametoka Kamkunji, ametoka mahali popote biashara zake, na iwe bahati mbaya time ya curfew imempata town, na gari iko kwa stage ni express, na mziki ni hali ya juu, na ni mtu ni mzee. Sasa tutafanya vipi? Manake labda mwananchi anataka kuenda nyumbani, gari ingine ijakuja ili ije mbebe. Sasa tutafanya vipi?
No, kwa express nako kuna gari za muziki na kuna gari ambazo hazina muziki zaidi. Lakini hata akikuja tuseme apate hiyo ya muziki, one, jioni na asubuhi wanga tunacheza ile cool music. Asubuhi inakuanga gospel. Jioni saa hii rush ukienda utapata ni R&B, soul, zile za kutuliza. Na ikuangi such high. Lakini in case abiria ikuwe iko high, volume iko juu, anaambia makanga na makanga anaambia dereva na dereva anapunguza. Hiyo ikuangi shida. Yes.
Sasa ndio tumalize kabisa swala la matatu. Umefanya migomo zaidi ya tatu mpaka sasa tumepata barabara. Ya juzi kuna yenye ulifanya lami kapita kutoka Kasarani ikaja mpaka Mwiki kwa minajili ya watu wa Kasarani, sababu you are an investor. Mwingine anauliza hapa, ulifanya mgomo juzi mkaja na Sakaja, mkaja na wengine, member of parliament akuwa, MCA akuwa, unataka kuwa kiti yoyote kama mwanasiasa? Ndiye anauliza hapa.
Niseme kitu moja. Mgomo kama ningetaka kuwa, kama nilikuwa nafanya out of politics, mgomo ya kwanza kabisa yenye sikuwahi husika indirect, tulifanya ndio hiyo barabara iweke hiyo lami. Kuna ingine tulifanya wakati wa former MP, na wakati hiyo na si 2017 ilikuja na sikusoma kitu yote. So hizi tutote tunafanya ndio hii kazi, yani barabara ikuwe safi, magari ziache kuharibika, because hizi magari zikiharibika ndio tuna extend hiyo burden kwa mwananchi. Unapata pia watu wanahama Mwiki, unapata hizi manyumba watu wamejenga za kukodisha hazipati wateja. Unapata mtu ameajiriwa na anaishi Mwiki, anakomboa, anachelewa kufika. Kama sasa hivi si nimechelewa kufika hapa because diversion inaenda. Unaona mtu mwingine alisema inaenda mpaka Masai Mara ndio ufike Mwiki. So hii kufanya hii yote, kuna shida moja Wakenya wanakuanga nayo. Mtu akisaidia ama mtu aende mahali afanye kitu inaonekananga ni siasa. Lakini pia mtu anaweza simama because kama ile kitu unaona unavyo, umesema kitu ya maana. Hii tulipofanya hii mgomo hakukuwa MP, hakukuwa mtu wa MCA.
MCA.
Na kwa post yangu ya mgomo niliput very clearly, we don't want any aspiring candidate. So tulikuwa tunahitaji elected ambao tulichagua. So sad hawakuja, tuligoma siku 4. Ule mtu ambaye aliweza kuitika mwito wetu ni senator wa Nairobi. Na akatusaidia sana because ile kitu tulituma tugome, tukienda kwa ofisi ya kura, nikienda wanasema vitu imekwama kwa inaitangwa nini? Kwa Transcom. Wakati wanasema imekwama huko, wanasema treasurer ndio shida. So tukaona hapa tunazungushwa. So ikabidi sasa tu down our tools vilivyo, ndio serikali iweze kusikia. Na ndio hapo ndio Sakaja akaingilia, akaweza kutetea huko kwa Ministry of Finance, exchequer ikatoka ya 300 million ya kutengeneza hii barabara. Na tukashukuru na hiyo. Ile tu shida tuko nayo sasa hii ni ya diversion. Watu wanaweza sema pengine shida ni contractor, lakini shida si contractor. Shida ni diversion. Unaona diversion inapita maternity huko nyuma. At first alikuwa ametengeneza zikuwe two way, ikakuwa ngumu. Lakini juzi tumekuwa na mkutano na Moteti, chairman wa State Management, na PS na contractor na resident engineer. Tukakubaliana that umekubali barabara ipite ndani ya kiwanja. So inaingilia pale stima, inakuja inakatwa ndani, inakuja inatokelezea hapa Santon. Na nani walisign na contractor amesign. Tukaenda mpaka kwa OCPD, OCPD akakubali kutupatia askari 4 mchana na askari 4 usiku, ndio barabara iweze kuendelea. Sasa ukiangalia hiyo yote, Hiyo si kazi ya Sam Kago anafaa kufanya. Hiyo si kazi ya contractor. Hiyo ni kazi ya elected leaders in this Kasarani constituency.
Leaders.
So you are going out of our ways kufanya kitu ambao sisi hatufai. Mimi nafaa kuwa nafanya biashara zangu, nafaa kuwa nafanya shughuli zingine, but kuna hiyo vacuum. Ninaniumanga sana wakati unaona kiongozi anakuja anaanza kupigwa picha na mahali, hiyo PR ni kama na hakuna kitu ambaye alifanya. So ile kitu ningeomba tu wana Kasarani, next time wakichagua viongozi wanaangalia ni viongozi aina gani wanachagua. Kuanzia huko kwa president ukuja hivyo mpaka kwa MP.
Kuangalia viongozi, kuna mama hapa anaitwa Njeri, sijui Njeri wa Murage, anasema nakushukuru sana Mheshimiwa Sam Kago. Ametumia jina Mheshimiwa Sam Kago, na wewe tunakujua kama jenerali. Juzi umepeana gari moja ikapeleka watu matanga kutoka hapa Maisa Ground. Tunakushukuru kwa hiyo. Tung'ang'anie tena tuletewe pipe ya maji. Ukisimama 2022 tutakuchagua. Sasa jibu huyo, sio mimi, ni yeye.
Sasa unajua kuna siku hata Facebook ilikuwa imeandikwa kila kitu, hata mtu akigombana na bibi yake ama bwana yake ni Sam Kago. Ile kitu iliyoko, tukianza kupigania vitu kama hizo ndio ni vizuri, unaweza because tuko connected kiasi, lakini ukianza vitu kama hizo utapata area MCA ataanza kusema unaingililia kazi yake. Lakini ile kitu mzuri tutafanya tu ile tutaweza kuongea na watu wa maji, because hiyo ndio ile imekuwa shida kubwa huku Mwiki kutoka kitambo, na ni shida tufai kuwa tunayo saa hii. Si tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunabeba maji na wheelbarrow. Mpaka saa hii hatufai kuwa tunafanya hiyo. Ni mahali watu kadhaa mahali. Ni changamoto ya mtu kama MCA wa hapa, because maji ni devolved, na pia MP washughulikie hiyo shida. Because hata juzi nimeenda kutembelea mamangu pale ACK, bado hakuna maji. So ni kitu tunaweza saidiana, tunaweza ona namna gani pia tuongee na MCA. Yes, ikifika 2022 iko mbali tutajua. Yeah.
So Njeri amejibiwa. Mwingine ameuliza hapa hivi, kuna vijana unacheza nao mpira Maisa, mmoja na mwingine wakasema utaomba kiti 2022, utasaidiaje makundi ya kina mama? Sasa ni watu wanauliza. Na sasa kama wewe hutaki kiti, wakataze hapa hutaki kiti, sababu ameuliza swali.
Sasa ndio ni kweli tumesaidia hizi timu za mpira sana sana Terra Squad for the last maybe 10 years.
Yes.
Tumewasaidia, I think 4 or 5 years ago wakashinda milioni 1, wakuja hivyo na kusaidia. Hiyo ndio talent, tukuze talent mtaa. Na pia vijana waache kuwa idle, because wakiwa idle wataanza kuwa involved na vitu zingine ambazo zawizi na nini. Unajua mama nao wanafaa wanakuja, tunakaa chini. Mimi nasemanga kitu moja, when people come na mna share ideas, mama anakuja anataka anasema tunaweza fanya hivi, tunaweza saidika hivi. Because unaona kama hawa watu wa ball walikuja wakasema shida yao kubwa ni transport, shida yao ni nini na uniforms na nini. Wakuja wakawaambia sasa kila weekend akuwa anawapatia gari moja, mnaenda mnacheza ball. Tunatafuta wadhamini wengine. Pia sawa wakina mama kama hao wanafaa wanakuja tunatafutana, tunajua shida yao iko wapi, inaweza tatuliwa namna gani. Hiyo ndio kitu ambayo tunaweza saidia, because hii sijui shida yao ni gani. So mtu anakuja, tunakaa chini, nikiona naweza sawa, ukiona siwezi napigia ule mtu mwingine ambao tunaweza. So ni mama kama huyo tu ana inbox, tuone venye tunaweza saidiana. Ile shida yake tunajaribu kama tunaweza tatua.
Thank you very much. Sasa tuko karibu kumaliza kipindi chetu cha siku ya leo na tumekushukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo. Ni jambo lipi unataka kuongelesha sasa sana sana matatu sector, na umalizie na watu wa Kasarani Mwiki, unataka kuambia nini?
Ile kitu tu ningesema nataka kusema tu ni wajaribu sana sana madriver wetu na conductors, at least wajaribu, they do their best to serve our passengers diligently na venye inavyofaa. Watu wafikishe watu mwisho, hata kama barabara iko na shida, na watu waserve in the right way. Hiyo ndio zikuwe magari kuwe safi, conductor na madriver wakuwe wasafi. Hiyo ingine kwa watu wa Kasarani ni na sana sana kwa watu wa kwanza ni kuwashukuru Kabisa. Wakati tuliposema tunagoma walijitokeza, na wakati niliposhikwa hiyo Thursday jioni walipiga kelele sana kwa social media mpaka nikaachiliwa, mpaka wakubwa wakaanza kuniuliza, "Wewe kweli ni nani?"
Mpaka ukaachiliwa.
Nikauliza, "Mimi sasa mimi ni mkaaji."
Wewe ni nani?
So hiyo naweza washukuru because mtu mmoja tungeita mgomo alafu nitokee nikiwa peke yangu singesikika.
Naam.
So hiyo barabara inavyotengenezwa, it is for ni yao, ni kama si yao ingekuwa, na tuendelee na hiyo umoja. Na saa hii kwenye hii janga la corona tungetaka kila mtu akuwe his neighbor's keeper. Kuna watu wanalala njaa, kuna mtu mwingine amesimamishwa makazi. So ile kidogo uko nayo, jaribu kusaidia huyo jirani yako na nini na hizo vitu, na tuweze kusaidiana. Hiyo ndio ile njia muhimu, na tuishi na upendo moja, tusikuwe watu wa kutukanana, tupendane, tuendelee mbele, ndio ile itakuja kusaidia. Mwiki imekuwa ni Kasarani ilikuwa kitambo kitu ya kushirikiana, na hiyo ndio tungeendelea nayo. Wenye pengine wanafikiri pengine ndasimama MCA ama kenye ndafanya, kitu ya kwanza mimi sisimami kiti ya Kasarani MP. Hata nikasema ni kusimama, naweza simama tu MCA ya Mwiki because Mwiki ndio kijiji yangu na Mwiki ndio ningetaka niendelee.
Najua wanasiasa mko na lugha, hata ningesema ningetaka Mwiki.
So sijasema
Kwa hivyo ni kusema umetaka.
Hapana, hapana, sijasema ndasimama. Unajua sasa hii siasa iko mbali.
Yes.
So tukifika hiyo wakati, tukikaribia hiyo 2022, si bado miaka 2, tuko na mwaka moja ya kufanya kazi.
Kabisa.
Tukikaribia mwaka moja ndio tutajua namna gani, because at the end of the day ni kusaidia hii mtaa. Vijana wainuke, vijana kama mimi, to create jobs. Ile kitu inakosa sana Mwiki na Kasarani. Ukiangalia makazi hata za county zinaendaga Eastlands. Tunakosa tu viongozi ambayo wana kwa aggressive, ako na network ya kuweza kuvuruga mpaka huko kwa county, ndio watu wakuja waandikwe hizo makazi hapa. So sijasema wenye wamekuwa hapo wajaweza, lakini inahitaji sasa leo mtu pia anaelewa, because ukisema mama, sasa bibi yako na bibi yangu ni wa mama sasa, na ni mama.com. Wazazi wetu washaanza kuondokea.
Kabisa.
Wazazi wengi wa Mwiki wameenda sasa Kamulu, wengine wamerudi maushago. So tunataka mtu ambaye anaelewa youth na mama wa kisasa, ndio watu waweze kusaidiana.
Mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni jenerali mwenyewe Sam Kago ambaye ni mwenyekiti wa magari ya uchukuzi ya Expresso hapa Kasarani. Amezungumzia mambo kadha wa kadha, uhusiano kati ya abiria, utingo na hali kadhalika madereva. Na iwapo haukutupata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila shaka utaenda kwa our Facebook page, that is KassaTV, usubscribe na ulike the page, na hali kadhalika mahojiano haya utayapata moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya KassaTV. Umesikia wewe mwenyewe akisema ya kwamba ni wakati wa msimu wa virusi hatari vya corona, hivyo watu wanastahili kupendana na wanastahili kuchangamkiana kwa njia moja ama nyingine. Na hali kadhalika amesema ya kwamba uhusiano kati ya raia na viongozi, wanataka ule mtu haswa anaelewa changamoto ambazo vijana wanapitia na wawe na muingiano mzuri na vijana na akina mama. Hivyo basi, sina la budi ila tu kukutamatishia kipindi chetu na hapo cha Let's Chat. Mimi nilikuwa wako Job Ongera. Endelea kutazama vipindi vyetu vya KassaTV na Mungu akubariki.